Kaleso kaleso yakona mabala ta ule longe luondo basoshi bachino suku bashile te tolenge.
Abale.
Inamaanisha umungo bile nlishe nlishe sina ngwa nlishe.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Saa TV, niite J4G. Leo niko mtaani nimekutana na
Asake wa Tandale. Mare mare simalizie mare, wewe malizia basi.
Asake wa Tandale.
Mare.
Mara ya mimi nafahamu ile kubwa zaidi
Kaleso.
Kaleso. Bwana nimekutana na Kaleso, utashangaa mbona anaitwa Kaleso. Ni ngoma ambayo imetrend sana, imekimbiza sana hapa nyumbani. Kila pikipiki utakayopanda utasikia Kaleso. Na leo tunaongea naye tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na ngoma yake ambayo ina trend hapo mtaani na ngoma ambayo inasikika lakini watu wanashindwa kumfahamu ni nani. Leo ndio huyu hapa Asake wa Kempo. Bwana, mambo vipi?
Poa poa bro.
Mshi inakuwaje?
Namshukuru God.
Kabla tujabonga tujua majina ya ukweli, tunataka tushuke kidogo na vesi ya kwanza. Kaleso hapo hapo tu ili watu waamini kweli ni wewe mwenyewe.
Yes, wanangu najua nini? Ya kuna kutafakari tafakari sawa. So nikaja nikapata picha nikaona kwamba nipige Kaleso.
Wanataka wakiwa mbele ya yote vesi tu ya kwanza imba kidogo tu.
Ndo nataka kumaliza Kaleso. Kaleso yakona mabala ta ule longe luondo. Basoshi bachino suku bashile te tolenge.
Kaleso. Bwana, nimekutana na mkali wa ngoma za hapa kwetu home. Kaka, tuambie kwa majina kwanza rasmi utoa na Tandale na Kaleso, jina rasmi ambao unaitwa nyumbani.
Ya mwanangu, mimi naitwa Wi-Fi Dragon.
Wi-Fi Dragon.
Yaani ile ni jina pia kabisa ambayo lina trendi na kupitia kazi yangu ya muziki. Lakini unajua Mwenyezi Mungu anapokusupport, anakusupport hata na majina mengine pia. Yeah.
Akakusupport mwana
Na Asake wa Tandale sasa hivi amenisupport Kaleso.
Kaleso.
Sasa hivi so Kaleso tena inakuwa Leshe.
Leshe tu kidogo basi tusikie leshe inakuwaje kidogo cha leshe kidogo tu.
Sasa unajua kuna kazi nyingine ambayo nataka kuachia ambayo inaitwa Leshe, sawa? Baada ya watu kuachia video ya Kaleso nataka niwaachie pia Leshe, sawa? Inamaanisha umungo bile nlishe.
Leshe.
Nlishe. Sina ngwa nlishe.
Bana, Mungu bile leshe. Sadi TV. Bana, niko na Asake wa Tandale. Mastori ni mengi sana. Brother, ilikuwaje mpaka ukatoka na style? Ni style ambayo iko tofauti hapa nyumbani haijawahi kutokea.
Ya unajua kazi ya muziki mwanangu inaomba idea, sawa? So na mimi nilitaka ya kwamba Mwenyezi Mungu aliponikirimia idea hii, so nataka nichomoke na idea hii kwa sababu kazi ya kwanza ya Kaleso imepokelewa, yani inapokelewa kabisa, sijui nisemeje. Lakini sasa na mpaka leo watu wanazidi kunipokea, hata ninapotembea wengine wanatambulisha, tunaona yule, ya ndo mwenyewe Kaleso ule.
Kaleso.
So no, kumbe kwa njia hii Mwenyezi Mungu ana support, basi twende kwa njia hii basi.
Hivi kuna nyimbo nyingine ambayo ulikuwa ushakupiga kabla ya Kaleso?
Ya mimi na nyimbo nyingi, tena nina sauti nzuri bro. Tena mimi waga napiga ngoma za gospel, tena napiga ngoma za kawaida.
Maana baada ya kuona gospel kule kutoboka, jaribu kwanza, subiri nijaribu Kaleso vipi, ni story ambayo nzito nzito hivi, kuna ujumbe fulani mle ilikugusa zaidi mpaka ukaamua kufanya kazi kama na ile.
Ya sasa unajua nini mwanangu? Unajua kulingana tunavyoenda kulingana na ulimwengu, sawa? Mimi nilikuja kupiga hapana. Mimi nimeshaimba nyimbo nyingi za sauti kuremba remba sijui na kanisa kiso kibaba mbaya. Unajua mambo kama hayo. Nikaona hamna, mbona kama watu hawapokei pokei. Inawezekana watu wa siku hizi wanapenda kama sijui tuseme ujinga ujinga sijui nini eh. Nikaona basi twende nao kama hivyo hivyo yani. Nikaona kuja kujaribu hivyo mwanangu, kumbe ndo wamepokea sasa. Nikaona yani hapa hapa sasa tunaenda kwa mfumo wa Kaleso Kaleso.
Kaleso. Na sio tena Kaleso, tunakuja na
Leshe. Umungo vile
leshe.
Shina ungo. Kumbe ungo nyeku nyeku.
Bana, tuko na Kaleso. Unasikia ngoma ina trend sana. Unajua mwenyewe mwamba aliyeimba Kaleso. Naongea naye tuweze kujua mengi zaidi na kipi ambacho kilimkuta mpaka akatoka kwenye gospel. Mwimbaji mzuri wa kwaya, lakini aliachana na kwaya akaanza kuimba nyimbo za dunia Kaleso. Ya, mpaka sasa safari yako una miaka mingapi kwenye kazi?
Ya mwanangu, mimi niseme ya kwamba ninahesabu, yani tokea nitoke kwenye gospel ninahesabu miaka 2. Lakini kwenye miaka 2 nimeasu sana, nimeshirikiana na wasanii wakubwa Kempo, sijui kina Folo, Nyago, Wizgenge, nishafanya kazi nao. Lakini kazi hizo hazikunipatia nafasi.
Hazikupush kivile.
Hazikunipushi, lakini nikaamua nijaribu kwa njia hii, lakini Mwenyezi Mungu amenijalia brother.
Lakini video bado mpaka sasa tunatarajia nini video?
Video bado mwanangu, unajua nini? Video imegawia kwa kitu kimoja ambacho kilikuwa hakijakaa sawa. Lakini suni inaanzisha kushuti tena ni kempo mzima ili niwapromotie wale wa mashabiki zangu ya kwamba kumbe video ya Kaleso, kumbe leo ndo wameanzisha nini. Yani nitafanya hicho kabisa.
Tuambie hii nyimbo ya Kaleso BASATA hapa nyumbani ambayo inasimamia sanaa, nikisema kule hawajaipokea, hawajasema zaidi, waseme tu mbona umeongea vitu vingine viko waziwazi sana hivi.
Ya mimi niseme bado sijapata malalamiko hayo, lakini kitu ambacho kimenipatia nguvu ni wasanii wakubwa tunaojua hapa Kempo, taarifa hizo wanazo na wamejua kazi hiyo ni ya kwangu. So na sijasikia malalamiko yoyote, bado wanazidi kunisapoti na kwenye vijiji zao yani wananipromote tena wenyewe yani.
Bana, tuambie utaambia nini mashabiki zako nambari moja mabodaboda ambao wanakusupport kwa kazi yako ambao ukitoa lazima waipige kila kona.
Ya mimi niseme ni wasapoti mashabiki zangu mabodaboda. Kwanza namba moko nawapenda sana, cha pili wao ni mapromota wangu namba moja hapa nyumbani. Ya na mimi pia najiungaunga nao hivi. Lakini wanachokinifanyia wanafanya kitu kizuri, na bado kuna kazi nyingine nahitaji wanisaidie lishe.
Leshe. Vipi mpaka sasa kuna manager au unakwenda mwenyewe tu?
Ya mwanangu bado napambana mimi kama mimi yani.
Basi unaweza kuambia nini watu wa masapota, wa manager ambao wanatafuta watu wa kufanya nao kazi?
Ya ikiwepo kuna mtu ambaye anaweza akanisupport basi ni kusema, kwa sababu mtu ukitaka kwenda sana ni lazima mtu mwingine akutie mguu, sawa? Ya na wakuu kulingana na lugha za nyumbani wasemaga kwamba mwana otachuchula nyongo nganya cheta lomanda. So kama kuna mtu mwingine atani support basi tunaenda, lakini kama bado mimi naenda mimi kama mimi yani.
Haya bana. Bana, msapotini afike mbali.
Yeah.
Muda sio rafiki, naona unawahi. Tumekutana na wewe mtaani, nikasema lazima niongee na wewe kwa sababu wewe ni msanii mkubwa.
Unyama.
Bana, mimi nakuachia dakika moja waburudishe mashabiki zako ambao wanakufuatilia kutoka Sadi TV. Mic mkononi hii hapa.
Yes, mimi acha basi ni waburudishe.
Dakika moja waburudishe.
So ninataka niwakumbushe wale wa gospel na nitawakumbusha hao wengine. Kuna kipindi kile nilionekana kana kwamba sina wa maana, uko na kule nilisemwa sana na watu kunisengenya, walokuwa rafiki walinitenga nikiwaona mimi nalia wema. Okay, huko nisitake kuingiza kwenye utakatifu, Roho Mtakatifu.
Sije kapata.
Mungu vile alishe alishe alafu mange lishe lishe etikal lishe. Ya sina mengi, nisipatie vionjo sana, basi mimi naishia hapo yani. Okay, nyama.
Asante kwa muda wako bana.
Ya unyama mwanangu.
Pamoja sana.
Yani kama kawa.
Haya. Bana, tulikuwa na Asake wa Tandale, Leshe Kaleso ndio majina yake haya. Bana, acha niseme shukrani kwa wewe ambaye ulitufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Anakwambia kaa chonjo, anakuja na vigogo vikali kutoka hapa pa home. Ana supporter, ana manager, kwa hiyo jitahidi kama una supporter, kama una manager, msaidie. Labda mtu akikuhitaji anakupata kwa namba gani? Labda unaweza kutoa namba ya WhatsApp ili aweze kupata Facebook, Twitter, pia na YouTube ili waende usubscribe, like, wapate Kaleso.
Oh, lishe. Sawa mwanangu, mimi niseme kwamba namba yangu ya WhatsApp ni namba moja tu ya Voda. Yani kusema labda inaweza ikawe na walio nje ya nchi. Tuanze na alama ya kujumuisha ya 255 76 88 310.
Alama kujumlisha. Asante. Facebook?
Facebook yanaitwa Wi-Fi General Wawa.
Bana, asante sana kwa muda wako. Bana, niite HFG. Nilikuwa na Maston. Tukutane muda mwingine kama na huu. Asante.